Tariq, tuendelee.
Naam. So alivyonitumia hiyo message akaniambia kwamba kuna kitu nataka kuambia lakini iwe siri.
Iwe siri yenu.
Yeah. Akaniambia bana, mimi nimekuelewa jinsi ulivyokaa ananitongoza ni kama mwanamume unavyomapproach mwanamke.
Mwanamke anataka muwe kwenye mahusiano.
Yeah, akaniambia mimi nitakupa kila kitu, I'll take care of you. Sijui alinionaje. Kwa hiyo mimi nikasoma zile message. Mimi nilichomwambia nikamwambia mimi siko interested na hivyo vitu na sio vitu vyangu. Lakini wapo watu huku ambao unaweza ukawaambia hivyo mkawa na mahusiano, ila sio mimi. Ndo kitu nilichomjibu huyo jamaa. So from there sikujibu text yake yoyote tena. Na yeye alichoniambia bana, mimi naomba hiyo siri. Lakini mimi kwangu haikuwa siri tokea mwanzoni nilivyoanza kuona zile message anazotuma ambazo sikuzielewa. So nikamrudi nikamfuata mshikaji wangu Rasta na message hizo, na Rasta naye kipindi alikuwa anakaa na rafiki yake ambaye ni manager, alikuwa manager wake. Tukajadili tu, tukakaa pamoja, tukawa tunaziangalia zile message tukajadili. Basi sisi tukafunga kwamba huyu jamaa ni shoga na ni tabia zake, sisi hatuna issue naye. Sijui unanielewa. Kwa hiyo from there mimi nikapunguza naye mazoea sana, yani kawa hata ile tukitoka mimi siko naye, akawa anatoka sasa na washikaji zangu wengine, huyo Ujerumani na wengine. Kwa hiyo wakitoka unakuta sometimes wanakuwa wanaongea Kijerumani, sasa anakuwa kama ananikashifu na nini. Lakini yule rafiki yangu yeye anajua kila kitu. Ila sasa huyu jamaa ambaye ndo alihamia pale akawa anahisi kwamba labda mimi nimeweka siri kwa watu fahamu. Unaona? Lakini kumbe watu wanajua. So alivyoona kwangu hapaelekei, akahamia chumba cha pili ambapo kuna mwanafunzi mmoja naye alikuwa anasoma KCMC pale. Naye akawa anamapproach hivyo hivyo. Sasa mwisho wa siku sisi huwa tunakaa pamoja na sisi tulikuwa na wapangaji ambao tuko pale muda mrefu. Kwenye kupiga story yule mwanafunzi naye akasema bana, huyu jamaa alimtongoza, akanionyesha message, akamwambia sijui atamlipia ada, atampa pocket money, atamfanya shopping na issue kama hizo. Kwa ile nyumba nzima sisi tukawa tushamjua mtu yule jamaa ni mtu wa aina gani. Na yeye alivyokuwa anaishi ni alikuwa anaishi kwa style ya kwamba hataki watu wamjue kwamba ni aina gani, kwa sababu ukimwangalia hivi huwezi jua kama ni mtu mwenye matatizo au ni mtu mwenye tabia.
Okay.
Yeah.
Anaonekana yuko strong.
Very strong na ana mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku akarudi tena kwangu. Na kumbuka kwamba mimi alikuwa na mpango wa kunikopesha dola 1500 na alishanipa 500,000. Kwa alivyorudi kwangu akamwambia bana, ile la ingine vipi nikumalizie? Kwa mimi ile mitikasi yake mingine sijui ya kunitaka, mimi nikapotezea. Hao watu wapo kwenye jamii sana. Kwa hiyo sikuichukulia personal kabisa, zaidi ya wale washikaji zangu kufahamu na tukawa tumejua, sikumweka moyoni wala sikushtuka wala sikusema kwamba nikashtaki. Mimi niliona ni kawaida, nikaipotezea. Nikamwambia fresh, kwa sababu hichi kitu tulishakubaliana, uliniambia una wageni wako wanakuja. Akaniambia ya, wanakuja. Nakumbuka na alinitumia baadhi ya response za wazungu wake. So siku hiyo akaniambia bana, leo nataka nikupe ile hela iliyobaki.
Okay.
Lakini mimi nimeona nisikukopeshe, nataka tu nikupe kama mshikaji, lakini nataka ulale na mimi, sijui unanielewa? Yani kama ile ni ananinunua sasa. Kile kitu mimi kiliniumiza zaidi.
Anakuambia tena mara ya pili sasa.
Ya, kwenye message, yani kilinikera zaidi in such a way mimi nilichofanya nikaishia kujibizana naye na kumtukana, na nikamwambia sisi tutakachofanya kwenye hii nyumba sisi tuna magroup. Mimi nitakuweka kwenye group huko, msimamizi wa nyumba ataona, sisi tutakutoka hapa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nilimpa maneno mengi makali, nadhani akakasirika. Alichoniambia tu akaniambia angalia maneno yako atakukost. Mimi nikamwambia hauwezi ukanifanya chochote. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi, mimi nikamblock from there.
Okay.
So nilipomblock from there ndo tukawa maadui rasmi. Sasa wale maadui rasmi, kumbuka kwa Moshi yeye sio mwenyeji, na pale tunapokaa wale washikaji zangu ndo wakawa washikaji zake. Kwa sasa wakawa wakitoka, mimi wakawa wameni exclude kwenye ile kundi. Mimi haikuwa issue kwangu kwa sababu wale washikaji zangu wakawa wananiletea habari ya kila kinachoendelea. So siku moja akamwambia yule mshikaji wangu ambaye anaishi Ujerumani. Akamwambia bana, huyu Tariq mimi nitamloga. Mimi ni mparo wa miamba miamba huko Same, sijui nitamloga kwanza kanitapele langu, nitamlaza kitandani miaka 2, nitamharibu ile sura na ile sijui handsome, nitamfanya aanze maisha upya, aanze chini. Akaongea maneno mengi ya vitisho. Sasa yule Rasta anajua kila kinachoendelea, sijui unaelewa. Alichofanya akamwambia tu, kwa nini msimalize tofauti zenu na jamaa, Akaambia jamaa hataki kuongea na mimi, sijui tunapishana kama gari bovu, mimi sasa hivi sina amani ya moyo, nataka amani ya moyo, vitu kama hivyo. Kwa mimi Rasta kana kuja ananiletea hizo taarifa. Akiniletea hizo taarifa, naambia jamaa hizi kunifanya chochote. Sijui unanielewa, yani nilikuwa najiamini, sikujua kabisa kwamba mtu ana plan gani. Nikamwambia huyu jamaa mimi hawezi kunifanya kitu chochote. So siku nyingine akamwambia tena Rasta. Akaambia mimi ni mnyama na roho mbaya, sijui nimechoma mtu mkuki kutoka Tegeta, alitokea Dar es Salaam kumbuka. Kwamba nishachoma mtu mkuki Tegeta huko. Kwa mimi yule Rasta kana ananiletea kila taarifa ananiambia.
Taarifa.
Mimi nikamwambia hawezi kuniambia chochote. Na sometimes alikuwa akiniambia vitu kama hivyo, mimi namfuata yule jamaa. Yeye anakuwa ana cha kuongea, yani amenunia aongee hivyo. Nachokumbuka siku moja akamchukua huyo manager yule Rasta, akamwambia bana, nataka twende huko Upareni kwenye project zangu. Wakaenda huko, nadhani walikaa kama siku 3-4, wakarudi. Walivyorudi wakakaa tena pale Moshi kama wiki. Wakaondoka. Hapo mimi naye hatuongei kabisa, anaongea na washikaji wengine. Nakumbuka siku hiyo zilikuja bodaboda nyingi sana pale nyumbani. Wengi sana. Wakakaa sana kwa jamaa, wakawa wanakunywa, wanakula hivyo. Sasa siku ya Jumamosi ambapo mimi ndo nilipata tatizo usiku wake. Nilikuwa nimekaa kwenye restaurant moja inaitwa Maembe kwenye mida kama saa 10. Akaja yule Steveni ambaye ndo rafiki yangu anaishi Ujerumani, akaja na meneja wake. Wakaja watu wengi sana. So mimi nikamwambia sasa hiyo muda ukawa umeenda, ikafika usiku. Nikamwambia ngoja niende nyumbani nikachukue koti nitarudi. Akaambia poa, nikawaaga pale. Ndo watu ambao niliagana nao na ndo watu wa mwisho kuonana nao. So nimefika nyumbani, hata sikuingia ndani tena. Nikaona ngoja niende kiwanja kingine. Maana hapo ninapokaa kwa karibu tu kuna restaurant, kuna bar inaitwa Amus, kuna bar nyingine inaitwa Mimis. Kwa hiyo ni karibu. Nikasema ngoja niende tu hapo ku town, maana huko nilipotoka ni mjini. Ilikuwa mapema, ilikuwa kwenye saa 2.
Ukiwa peke yako?
Niko mwenyewe. Sasa kwenye nyumba yetu tunapokaa kuna kichochoro fulani kirefu ambacho ni distance kama ya dakika 5 hivi kufika main road lami, ambapo hapo lami kwa pembeni ndo kuna hizo baa nyingine. Kwa hiyo nikaona sio shida kutembea, maana tunatembeaga giza nene sana kwenye barabara. So nikatembea zangu taratibu taratibu kwenye barabara katikati, ikanipita bajaji ya kwanza, then ikanipita pikipiki ambayo ilikuwa imepakia watu wawili nyuma. Sasa hiyo pikipiki ilivyonipita, kama mtu wa nyuma akaa kama ameshtuka, yani kama kuniona vile, yani kama ni watu walikuwa wananitafuta sana, kwa akashtuka kama huyu ni fulani. Vijana wadogo tu, niliwasikia niliwaona. So akaenda kwa mbele kidogo akageuza. Kwa mbele walishusha mtu, kwa wao wakageuza moja.
Pikipiki moja Walikaa mishikaki.
Walivyogeuza wakanipita, mimi nikawaona kabisa kuna giza kwenye hicho kichochoro, kuna giza sana. Lakini sikuwa na wasiwasi wala sikujua kama ni watu wabaya. Mimi nilichojua atakuwa ni vibaka, kwa hiyo mimi naweza nikadili nao. Sijui mnanielewa. Walichofanya wakaenda mbele sasa pale kwenye main road ambao unaingia lami. Kuna tata. Wakaenda kwa mbele pale. Nakumbuka yule wa nyuma alikuwa kama amesimama kwenye pikipiki, akatoa kitu kama kikopo. Mimi hapo sijui chochote kinachoendelea wala sijui nini kiko pale. Alafu akarudi tena. Sasa ile na mimi natokea hivi kwenye mwanga, walivyorudi wakanipisha karibu sana. Walivyonipisha tu hivi tayari mimi nikawa nishaishia hapa kuna kitu kibaya. Kwa ile alivyoona kile kikopo na mimi nikasimama. Sasa ile kusimama na akati ananirushia hiyo acid ile, najaribu kuinama hivi, nadhani na mimi nikakutana nayo, ikanipiga kwenye uso. Nakumbuka kitu nilichosikia ni harufu ile nzito kama ya maji, kama betri, yani harufu fulani kama ya garage fulani nzito, na maumivu.
Kali sana.
Kwa pale pale mimi nikapoteza nuru kwa muda. Kwa kwenye kujiokoa nikadondoka chini. Kwenye kudondoka chini sasa nikaa ndo najaribu kutafuta msaada. Uzuri mmoja nilikuwa nishakaribia hapo ninapofika. Kwa hiyo nikawa nafungua macho naona kwa mbali, nikafika hadi hapo kwenye hiyo bar ya Mimi's, watu wakaniona sasa ndo wakaanza kunisaidia. Sasa hiyo t-shirt
Ngoja, unaposema mpaka ukafika, ina maana ulikuwa ukitembea hivyo hivyo, sio?
Ya, nilikuwa natembea kwa pasa. Ilikuwa ni karibu, hakukuwa na umbali.
Ah, okay.
Ya. Kwa hiyo nilipofika hapo, uzuri mmoja nikakutana na bro mmoja ambaye namfahamu sana, mshikaji wangu.
Akaambia umefanyaje? Nikamwambia nahisi nimemwagiwa tindikali kwa sababu t-shirt ile ilikuwa imechanika yote na kwenye jeans kulikuwa kumetoboka toboka. So wakanimwagia mwagia maji pale, haikusaidia. Nikamwambia tule bro, mimi naomba unipeleke hospitali. Hapo na KCMC ni kama dakika 10. So nikapelekwa hospitali pale, nimefika KCMC wakanipokea.
Wakati wote wewe unakwenda ulikuwa unaona japo kwa mbali?
Hapo naona kwa mbali, ila nikifungua macho ndio unaona, alafu na yani nilikuwa nafungua macho kwa kufunga kuhofia acid isije ikaingia zaidi kwenye macho.
Okay.
Na ilisambaa mwili mzima kwenye mikono huku wapi. So nikafika KCMC pale wakanipa huduma ya kwanza, akaniambia nijioshe. Sasa pale kwenye kujiosha mimi ndo nikaa naona kama kichwa kimevimba, ni kikubwa. Kwa hiyo nikifanya mikono hivi mikono haifiki mwisho. Nadhani hata wale wahudumu pale walikuwa waelewi nilichokuwa nawaambia. Kwa kiniambia nijioshe mimi maji hayafiki. Wakanichoma sindano, nadhani sijui ni ilikuwa ya nini. After sometimes wakanichukua wakaenda wakaniosha na maji ya drip. Baada hapo wakaniingiza kwenye mashine ile ya macho, nikaa hapo naona zile namba vizuri. So kesho yake kuamka asubuhi ndo nuru ikawa sasa imepotea, ndo nikawa sioni tena. So wakaja marafiki zangu hapo hospitali. Huyo Steven ambaye anaishi Ujerumani akaja pale, alinipiga picha, nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatumia baadhi ya marafiki kwamba bana mshikaji kapata shida. So kwenye zile picha kwenye marafiki huwa pia kuna maadui wengi. Nadhani kuna watu ambao nadhani mimi na wao sipatana nao, of course kila mtu ana maadui, ndo akatuma zile picha kwa Mange Kimambi, ndo zikazuka story kwamba amefumaniwa, sijui amemwagiwa tindikali kwa ajili ya mtu, unaona, ndo zikaenea. So yule rafiki yangu akaniambia hii issue amefanya huyo jamaa na ni suspect wetu namba moja, kwa sababu vitu alivyoongea kwamba nitamharibu ile sura, nitamlaza kitandani miaka miwili, na ndio kilichotokea. Huyu jamaa kwa nini tusidili naye? Unaona? So yule jamaa alichokuwa anafanya, nakumbuka alikuja mara moja ya hospitali asubuhi sana.
Huyo ambaye hamuelewani.
Mtenda kosa
Alikuja kimachale, uzuri mmoja alinikuta niko na mtu, na mtu alikuwa pale alichukua video yake, alikuja eleweki. Alikuja anaweza kuona, nadhani kama alikuwa labda anakuja kumaliza mission kabisa.
Au kujihakiki vipi hali yake ataamka
Kumaliza mission kabisa. So polisi wakaja pale, tukawaelezea hali nzima, tukamtaja na mhusika. Yule jamaa from there akakimbia.
Mpaka leo.
Hapana. Alikimbia, tulimtafuta kama kwa muda wa mwezi mmoja, akaja akapatikana huko Upareni huko ndani ndani. Sasa hiyo mimi niko KCMC, sioni, sielewi kinachoendelea. So mapolisi walivyomchukua wakamhoji, na yule rafiki yangu yule Steven ambaye ndo alikuwa shahidi namba moja, na huyo mwanafunzi na watu wa pale ndani ambao wengine hawakutaka kutokea kwenye media kwa sababu ni wanafunzi walisema, ila wana ushahidi wa message zipo. So Steven yule akasema mimi nitakuwa mshahidi kwa sababu ndo nilikuwa napewa taarifa hizi nikufikishie, mimi nitasimama na wewe. Kwa mapolisi wakachukua ushahidi wa Steven wote. Jamaa akaulizwa, bana, maneno uliongea? Akasema ni kweli mimi niliongea, nilikuwa natania. Kitu ambacho mimi nikashindwa kukielewa. Kwa hiyo sheria, sijui sheria ikoje, mimi walichofanya wao wakampa mzamana wa kukaa nje. Ule mzamana walimpa baada kama miezi miwili, mimi nikaenda India. Niko India huku nikaambia bwana yule mtu kaachiwa. Sasa watu wangu wa karibu ambao na wenyewe pia walikuwa ni watu wake pale tulipokuwa tunakaa wanamfahamu. Akawa anakuja anajitamba anasema hamna kesi, sijui hawaniwezi, nitawaloga, nimetoa hela. Akawa anaongea maneno kama mimi, akawa ananifikia. So tukaenda, ile kesi ikawa imeishia juu kwa juu kwa almost mwaka mzima ambao mimi nilikuwa naumwa. Sikuwahi kupata simu kutoka kwa mpelelezi wangu, wala sikuwahi kujua mwanasheria wangu, maana walikuwa wanasema ni kesi
ya jinai,
ya jinai ambayo kwa mimi mwanasheria wangu alitakiwa kutoka serikalini. Kwa ile faili lenyewe hata alikufika hata mahakamani. Unaona?
maanake haijaenda mahakamani bado.
Haijaenda popote, ikaishia pale mpaka leo. Mpaka leo tunavyoongea mwaka mzima. Anyway, mimi nikasema sawa, vyovyote vitakavyokuwa ni sawa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba yule jamaa yeye pia lazima atafute namna ya kujitetea. Kwa watu wakawa wanaendelea sasa kutunga story tofauti, zinakuja hizi zinakuja zile, lakini ukweli wakawa wameficha. Lakini ukweli mimi nafahamu, na uzuri mmoja pia akaja akajitokeza tena mtu mwingine ambaye alikuwa anasema kwamba alikuwa anamtafuta sana ujamaa na alikuwa akimtumia sana bwana wake message na kwa watu wakawa wengi ambao wanasema kwamba jamaa ni shoga. Na Tukafuatilia wengine kutoka Dar es Salaam kwa anatuambia jamaa ndo tabia zake tunamfahamu. Kwa hiyo sisi pale Moshi alikuwa ni mtu ambaye ni mgeni, hatujui. Kwa hiyo naam,
Sawa. Nataka kujua pale na nitakurudisha nyuma kidogo.
haina shida.
Hapo kwenye kesi tutapaangalia pia baadaye zaidi.
Naam.
Wale watu unasema pikipiki uliwaona waligeuka alafu wakaondoka watu hivyo. Wale watu uliweza kuwajua? Yaani uliona watu, uliwajua wale?
Sikuweza kuwatambua sura zao na wakina nani, sikuweza.
Au kuweza kuwatambua sura zao?
Ila ni vijana tu wadogo ambao nakumbuka, nachokumbuka mimi ni vijana wadogo, sikuweza kuwatambua na wakina nani.
Okay.
Yeah.
Mhm.
So kilichotokea ni kwamba huo ndo uhalisia ambao ulikuwa unaendelea, na ndo kitu ambacho kilichotokea, na ndo sababu ya mimi kumwagiwa tindikali. Na kilichomfanya yeye animwagie tindikali ni ile inferiority ya kwamba sasa watu washamjua yeye ni mtu aina gani.
Mm.
Au utazisambaza.
Kwa na pia ni aibu kwake, na pia mimi nilivyomwambia bana tutakuundia group tutakutoa hapa kwenye nyumba, kwa ile ndo ikawa changamoto, na akaona yeye ngoja nimharibie huyu mtu maisha.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo stori tulizokuwa tukisikia kwamba kuna mwanamke mlimgombea, labda ulikuwa kipindi hicho hukuwa na mahusiano au ulikuwa na mahusiano lakini hayo
Kipindi hicho mimi nilikuwa na mahusiano, lakini sijawahi kugombea mwanamke wala ilikuwa issue ya mwanamke kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Yeah.
Na mtu wako mlikuwa mnaishi wote?
Hapana, mimi nilikuwa naishi mwenyewe. Mtu wangu alikuwa tuishi naye, nilikuwa naishi mwenyewe.
Mm.
Nilikuwa naishi mwenyewe. Yani ni ile nasema maisha ya ubachelor zaidi. Yeah, nilikuwa naishi naye.
Mm. Okay, sawa. Sasa baada ya hapo sasa matibabu kushindikana hapa ndo ikabidi uende India sasa.
Yeah.
Nitakuja zaidi tuangalie kule India ulikwendaje, ulikwenda na nani, ilikuwaje? Kwa sababu India ulikaa takriban muda gani?
India nilikaa kama miezi 10.
Miezi 10.
Yeah.
Miezi yote 10 uliokuwa kule ulikuwa huoni kabisa?
Yeah, ninavyoongea hapa nimeona nina mwezi na kama wiki 2.
Tangu umeanza kuona.
Yeah.
Na unaona jicho moja.
Naona na jicho moja.
Zilizo kiki kwa hisani kubwa ya.